Sikia kilio. Kuna nini malaika wangu? Hebu niambie.
Baba, kwani mimi kosa langu nini? Hakuzaliwa albino.
Bado umenifumba. Hebu nieleze tatizo nini mama?
Wakati nipo kisimani nikichota maji.
Mungu wangu. Huyu ndio mkosi gani tena? Ndio maana roho yangu ilikuwa inasita sana kuja kisimani. Kumbe kuna mkosi kama huu.
No, shoga yangu. Mimi natamani hata kuondoka kwa kweli. Sijui mwenyekiti aliwakaribisha hapa kijijini ili iweje. Maana ukiangalia kijiji kizima hiki, hakuna mtu kama huyu albino mkubwa usiyekuwa na haya wewe.
Hivi ninyi mna akili timamu kweli? Kwani huyu ana kasoro gani mpaka mnamsema kiasi hicho? Au mnahisi ninyi ndio wakamilifu kwenye hii dunia? Pumbavu. Huyu ni binadamu kama sisi na ana haki ya kufanya chochote hapa kijijini. Sasa nataka mtu amguse huyu nimuone. Aya rafiki yangu, nenda, sawa?
Sawa.
Usijali, sawa?
Sawa.
Aya.
Pole sana binti yangu. Katika dunia hii hakuna ubaya usio na malipo. Naamini ipo siku watavuna walichokipanda. Haya, nenda kaandae chakula ule.
Sawa baba.
Hakiwezekani vipi? Kinawezekana sana. Hamna kitu kisichowezekana hapa duniani.
Mimi wewe unachonichosha ni hapo tu. Uking'ang'ania jambo umeling'ang'ania. Kwa nini unang'ang'ania vitu visivyokuwa na msingi bwana?
Wewe hivi kwa nini wewe nikiwa naongea mimi wewe unaondoka? Unajua mimi sipendi dharau.
Sipendi unachokitaka.
Tatizo wewe unadharau. Hapa ni swala moja tu. Kama kweli unanipenda, naomba tukamtupe huyu mtoto polini.
Mimi sitaki, siwezi.
Kinyume na hapo, mimi na wewe basi.
Nyambula, tambua huyu ni mtoto wetu. Tunawezaje kumtupa?
Hizo porojo zako sitaki kuzisikia. Porojo zako hizo hizo ndo zimefanya mpaka sasa hivi tunaishi na huyu mtoto. Siku mbili tu baada ya kujifungua nilikueleza tukamtupe, lakini mbishi kama nini, ukaleta siasa kama vile wewe mgombea. Hivi hebu niangalie vizuri. Kwa kunitazama kwako mimi, naweza mimi nikaishi na zeruzeru? Siwezi.
Hata siku moja. Halafu maidia, Hapa kijijini watu wakija kusikia eti Nyambura mimi nimejifungua mtoto zeruzeru, hivi sura yangu mimi nitaiweka wapi? Eti nitaiweka wapi sura yangu?
Kelele! Kima wewe. Kama huyu mtoto ni mkosi kwako, basi kwangu mimi ni baraka kubwa kutoka kwa Mungu. Hivyo siwezi kutupa kizazi changu. Kwangu mimi sio dhambi punda kufa ikiwa mzigo wangu umefika salama. Siwezi kuteketeza kizazi changu abadan. Unaweza kwenda utakapo.
Kweli wewe umechanganyikiwa. Yaani wewe umevurugwa kabisa. Hivi kati yako wewe na mimi ni nani wa kuondoka hapa?
Nyambula, asante sana. Hapa ni kwako. Umeachiwa ulisi na wazazi wako. Baki salama Nyambula. Ila ipo siku utanikumbuka.
Nyo, nikukumbuka wewe baba wa taifa. Kwenda zako na kizeruzeru chako hicho.
Habari yako shemeji?
Salama. Vipi shemu? Naona umembeba mtoto. Alafu mbaya zaidi, mtoto mwenyewe hata 40 hana. Kuna tatizo gani?
Kiukweli kila kitu kimekwisha kati yangu mimi na rafiki yako Nyambula. Na hii ni baada ya kuzaliwa huyu mtoto tu ambaye ni mlemavu wa ngozi.
Naona bado unanichanganya shemeji. Hebu nieleweshe. Tatizo ni nini?
Tatizo ni kwamba Nyambula amekataa kumkubali huyu mtoto. Hivyo ameniamuru niondoke nyumbani kwake.
Nieleweshe vizuri shemeji. Shida hasa ni nini?
Sekela, kiukweli Nyambula amekataa kata kata kumkubali huyu mtoto. Anadai kuwa hawezi kuishi na albino, yeye akimuita Zeruzeru. Na pindi alipojifungua aliniomba tumtupe, ila mimi nilikataa kwa sababu kwangu mimi hii ni baraka kutoka kwa Mungu. Hivyo akaona haitoshi, ni bora atufukuze. Ndio tunaondoka hivi mimi na mwanangu.
Kweli dunia ada, ulimwengu shujaa. Sasa shemeji, unaelekea wapi huku?
Kiukweli mimi sipajui ninapokwenda, ila napajua ninapotoka tu, kwa sababu yeye ndiye alinileta hapa kijijini. Sikuwa napafahamu kabla.
Shemeji, siwezi kukuacha uondoke hivyo. Naomba twende nyumbani. Patakapopambazuka unaweza ukaondoka.
Katika maisha usiombe kwamba usipitie changamoto wala majaribu, bali omba Mungu akupe nguvu ya kukabiliana na hizo changamoto na kuyashinda majaribu. Kupitia yeye ya kutia nguvu, huenda ukawa imara zaidi. Shemeji, ipo siku tutaonana.
Hapana shemeji.
Kumbe hisia zangu ziko sahihi eh? Sasa leo ni mwafuma mwenyewe. Pumbavu zenu.
Unamaanisha nini Tupa?
Ni wewe leo hii uko na bwanako hapa unajifanya unielewi, si ndio? Sasa utanielewa. Kaa chini.
Tupa!
Kaa chini.
Wewe.
Nini?
Tupa, tupa.
Nini? Sogea.
Hebu mwanao huruma mwenzio basi.
Toka, toka. Toka. Kaa chini.
Tupa! Tupa!
Ongoza nyumbani. Wewe nyumbani.
Tupa basi, kwa na huruma tena ondoka basi.
Sogea hapo. Toka, toka. Wewe mwanangu.
Tupa mtoto mdogo basi, kwa na huruma japo kwa kidogo.
Kwenda. Toka, toka. Shezi mkubwa. Umalaya tu. Wewe msikulizisha. Eh? Kitu gani unakosa kwangu wewe? Wewe. Hilo fundisho hilo. Shenzi moja. Ongoza nyumbani nimesema.
Yapata siku ya pili sasa ninapokwenda sipajui, na mbaya zaidi nimeshapata ulemavu wa macho, najikuta natembea tu. Nini hatima ya maisha yangu? Nashukuru Mungu, mtoto wangu anapata viuji kwa wasamaria wema tunapopita njiani. Mungu wangu, mbona safari niendayo sifiki? Nini hatima ya haya yote? Kwa sasa ni lazima niombe msaada, nisijikaze kisabuni tu, naweza nikampoteza mtoto wangu.
Wewe. Wewe. Wewe fanya uone. Uone nini?
Kaka, mimi sioni kaka.
Eh? Uone?
Nisaidie ndugu yangu.
Uone? Wewe uone? Eh?
Ndugu yangu, ndugu yangu.
Uone? Uone?
Kuwa na huruma ndugu yangu.
Eh? Hebu njoo kwanza. Wewe mwanga nini wewe?
Ndugu yangu, kuwa na huruma ndugu yangu.
Yaani mchana kwa unataka uange, si ndio?
Mimi sioni ndugu yangu.
Eh? Unajua sisi kama nyie, yaani kwa shoma moto tu nyie.
Unanionea bure, mimi sioni.
Uone, uone.
Ndugu yangu unaniumiza bwana. Mimi sioni ndugu yangu.
Toka, toka dobe.
Ndugu yangu mimi sioni, unaniumiza bwana ndugu yangu.
Toka, toka. Toka, toka, toka.
Ndugu yangu unaniumiza.
Unaniumiza ndugu yangu.
Wewe kijana, wewe. Wewe mbona una adabu wewe? Eh? Mbona una heshima kiasi hicho? Sasa wewe amekukosea nini mpaka unafikia hatua ya kumpiga?
Kwa ingawa kama zako ungejisikia raha eh? Kama una huruma mchukue ondoka naye.
Mimi nitaenda naye, lakini ulichokifanya umefanya makosa makubwa. Unachotakiwa ni kumuelewesha na si kumpiga. Wewe uone hali yake ya ulemavu wa macho.
Sawa, nenda bwana. Nenda bwana, sio kuchapa na wewe.
Subutu, sogea.
Eh?
Sogea.
Unasemaje?
Sogea kama sijakugawanyisha kiwiliwili na kichwa chako, sogea.
Nenda basi teke acha wanga wako bwana mimi hapa wewe.
Kaka. Pole. Ndugu yangu, kwani unaelekea wapi?
Mimi sina tofauti na kifaranga cha kuku kilichotelekezwa na mama yake jangwani, tena mbaya zaidi mchana wa jua kali. Sina pa kwenda ndugu yangu.
Na kipi hasa kilichokusibu? Maana sijaelewa nini kinachoendelea, mtu anafikia hatua anakupiga kiasi hicho.
Mimi nafikiri ndugu yangu tungepata sehemu tukakaa chini, ningekuelezea mengi zaidi yaliyonisibu. Maana sio rahisi kukuelezea hivi tukiwa tumesimama kaka.
Basi sawa. Haya, twende. Mimi ndugu yangu niseme jambo moja. Ndugu yangu, hao ndio binadamu. Hao ndio binadamu. Kwa sababu mimi sikuona sababu ya wewe kukupiga. Kisa nini? Ameshindwa hata kuwa na moyo wa huruma, ukizingatia wewe umebeba mtoto mdogo sana.
Kaka, hao ndio binadamu. Binadamu tuna hatua nyingi sana za kupitia. Kwa hiyo cha kufanya ni kumwombea tu kwa Mungu.
Pengine huenda mbele huko akabadilika.
Ni kweli, ila ile ni kukosa adabu tu. Ile ni kukosa adabu na heshima. Heshima ya utu na kusikana ndo kama vile. Sijui umeelewa vizuri. Ila usio na wasiwasi. Vipi mke wangu?
Mtoto wako atakuwa amechoka sana, maana baada ya kumpa viuji amelala usingizi mzito. Mwache alale, akishaamka nitamkogesha maji ya uvuguvugu ili kuondoa uchovu. Sawa babangu?
Nashukuru sana dada. Nashukuru sana.
Mimi ndugu yangu, kwanza ni kuondoe shaka. Hapa uko sehemu salama wa usalimini. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi.
Nakuelewa.
Jioni upo nyumbani.
Sawa kaka. Mimi sina la kusema zaidi ya kusema nawashukuru sana kwa upendo wenu, maana ni binadamu wachache wenye upendo kama nyinyi. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amina. Ni kweli unachokizungumza. Ila nitakachotakiwa nikifanye kwa sasa ni lazima nikatoe taarifa kwenye serikali ya kijiji ili wajue uwepo wako hapa nyumbani kwangu, kwa sababu tayari tushaona fitina za wanadamu. Sijui umeelewa vizuri. Maana naweza nikashindwa kutoa taarifa, wale wanaweza wakaenda kule serikali ya kijiji wakaenda kuripoti na kuonekana mimi nahifadhi watu ambao si wakazi wa hapa. Sijui umeelewa vizuri.
Sawa sawa ndugu.
Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, uko sehemu salama.
Ni kweli hilo ni jambo la busara kaka.
Au sio mke wangu?
Hilo ndilo jambo la msingi sana mume wangu, kutokana na hali yake kama unavyomuona. Sidhani kama anaweza kufanya chochote kwa wakati huu, kutokana na upofu wake wa macho aliopata ukubwani.
Inasikitisha sana kwa kweli.
Ndiyo dunia dadangu, ndiyo dunia.
Shikamoo baba.
Oh, Nana. Marhaba mwanangu, jambo?
Sijambo baba.
Haya, karibu.
Asante baba. Kalunde nimemkuta.
Nipo huku shoga yangu. Kumbe leo siku ya usafi.
Umesahau?
Ndiyo nimesahau. Basi ngoja nikachukue ndoo na ufagio twende.
Baba, sisi tunawahi shule.
Haya. Nendeni salama.
Sawa.
Ehe, sasa leo tumekubamba mwehu mmoja usiokuwa na haya wewe. Na leo hakuna hata kukutetea hapa.
Jamani, hebu tusalimiane kwanza basi. Kwani mimi kosa langu nini?
Wewe kosa lako kweli wewe? Eh? Sasa acha tukueleweshe kosa lako ni nini.
Kwanza unamchelewesha albino mkubwa asiyekuwa na haya huyu. Mtoto albino baba kipofu, mshenzi mkubwa wewe.
Tangu lini mgeni akampoteza mwenyeji wewe? Subiri tukuonyeshe, tuondoke shoga yangu.
Pole sana binti yangu. Najua maumivu unayoyasikia kwenye moyo wako, lakini Sio sababu ya wewe kukata tamaa mwanangu. Tambua kuwa sio kila changamoto ni ya kutumia nguvu. Kutumia kwako nguvu inaweza kuwa ndio maangamizi yako mwanangu. Sio kila matatizo yanaumiza mama, lakini anafundisha mwanangu. Utalia mpaka lini? Usiweke furaha yako kwenye mfuko wa mtu mwingine. Tambua hii inaweza kuivuruga furaha yako mwanangu. Utalia mpaka lini mwanangu? Nani?
Mama Nana, kwa nini binadamu tunakuwa hivi? Albino ni binadamu kama binadamu wengine, na kama ni upofu, hiyo ni mipango ya Mungu tu, haipaswi kuingiliwa na kuchukulia kama fimbo ya kuwanyanyasa. Ila naamini anayecheka leo atalia kesho. Poleni sana ndugu zangu.
Ni kweli fimbo ambayo umetumia kunichapia leo, ipo siku itawachapa wenyewe.
Mama, hili sio la kulifumbia macho kabisa. Lazima tulifikishe kwa mwenyekiti haraka.
Hapana. Unajua katika maisha kuna watu watakudharau, watakuchukia, watakusema vibaya. Inawezekana pia uliwathamini, uliwapenda, uliwajali pia, uliwapa msaada. Lakini hii haimaanishi kwamba uweke kifundo moyoni. Cha msingi tuendelee kujifunza, kwani yote haya ni mapito kwetu.